Mimi najua kwamba sasa hivi mshikaji nikienda kijiweni namkuta. Yaani muda huu unavyoongea na wewe hapa. Alafu unakuja unataka kunisokota. Yaani kazi unafundisha wenyewe alafu uje uniseti. Wewe bwege sana unajua.
Mimi naomba tusamee brother. Naomba tusamee na ile lijirudii tena. Na nikuahidi tu. Hii siku ya leo haiishi. Hii siku haiishi, utapata taarifa tu ambacho unakihitaji. Niko chini ya miguu yako brother. Naomba tugee tena neno nyingine nafasi.
Babu nisikie. Mi ufala kwenye michongo yangu smite. Tutakuja kuchenchiana big time. Nenda kawaambia na wenzio. Vipi, mbona ubadilisha nguo?
Babe, mimi naomba niende nyumbani. Maana mtoto nimemwacha kwa watu. Na babake akinikosa itakuwa shida.
Ah. Sasa bwana, mbona imekuwa ghafla sana?
Mimi naomba niende, tutawasiliana. Tausi.
Oh. Mama yake huyo.
Sija kwa ajili ya kumchukua.
Imekuwa yaya rasmi. Shoga yangu, naona hapo ulipo uko mwepesi.
Hivi wewe Tausi hujui una matatizo wewe?
Mie tena naongea saizi. Alikuja
Nani?
Si Shafii.
Ina maana Shafii alikuja?
Mi nimeona bajaji pale shoga yangu, ikabidi nimuelekeze ulipo.
Sasa umemwambia ili uniharibie au umemwambia ni yako ni nini? Yaani wewe bana, yani wewe.
Ni yangu.
Unajua saa nyingine unazingua wewe rafiki yangu. Kwa hiyo kabisa Shafii amekuja ukaanza kumwambia kwamba mimi eti nilikuwa kwa bibi.
Nisikilize nikwambie. Kwanza hapa uko kwangu. Shusha sauti yako. Wewe unataka nimwambieje?
Umeenda hospitali, umeenda gereji au?
Lakini Tausi, mambo gani tunafanyiana sasa? Ni yako ni nini? Uniharibie au?
Wewe unaacha kukaa kwa Big Tozi, mnaendana. Yaani kila kitu unang'ang'ania na ile Dar es Salaam ya nini ile? He, mshida wangu kae kwa Bigi. Ngoja nifumbe macho.
Eti na Bigi mnaendana. Sasa sikia nikwambie. Mimi huyu namwacha. Naenda nyumbani, kuna jambo naenda kulifanya mara moja. Nitakuja kukufuata. Seti.
Kwa hiyo yani umenisimika kabisa kwa yaya. Basi sawa. Naomba ujira wangu basi.
Ujira gani? Kumwambia Shafi kwamba mimi nipo kwa Bigi ukutaka kulipwa. Kuacha bana nini na wewe? Si nakuja, nimekwambia nakuja. Nenda nyumbani mara moja.
We mtoto, umekaa mimi ndo nimekuwa yaya rasmi, unaacha kumlilia mama yako kule akakuchukua mwenyewe, mipango yangu ikaendelea, umebakia tu unanitizama. Wewe una minyoo nini wewe? Nafikiri sarakasi nitazipigaje mimi? Nyamchogwe. Ah, wewe vipi? Acha ujinga wewe. Big Tozi yupo. Shida nini?
Yaani wewe na Bigi nimejua njama yenu ni moja, kutuachanisha. Na kama ulikuwa hujui, kumbe juzi mimi naota ile ndoto ilikuwa ni kweli. Bigi baada ya kuona mimi ananitaka kimapenzi na mkataa, akaona bora apange njama za kumuua Shafi.
We we we, mdomo huo. Mdomo huo Minza, mdomo huo. Usije ukamsababishia matatizo kaka wa watu. Umenielewa? Mwisho wa siku akaenda zake kuishia jela kwa ajili ya umbimbi wako. Eh? Kwani huyo nani sijui Shafii hajakuchiti wewe? Si kakuchiti? Au unaona yeye kafanya makosa unaona kama mafuta ya kunukia? Ajipulizie uendelee kunukia.
Hata kama kanichiti, haikuwa sababu ya mimi kulipiza kwa kumchiti. Siwezi kushindana na mwanaume wala sitakiwi kushindana na mwanaume. Na nilitembea na Bigi kimakosa tu kwa sababu ya zile picha ulizonitumia na video akiwa nyumbani kwa Zai.
We. Ha. We kungu wako mlokole. Wewe umekaa kabisa. Wewe ungekosa kuniambia mimi chukue video, ningechukua video. Kwa mimi saizi tena naonekana mbaya mwema wewe. Mtaani pagumu Minza. Mtaani pagumu Minza. Hivi mpaka nakwambia leo unapoenda huko niletee losheni ya kupenda hayo au ya uzima hayo. Saizi nasubiria shilingi 2000 wewe uniletee nile mimi miguu ya kuku. Maisha gani hayo? Kila ukikaa mtu unakula utumbo, sijui unakula nini, kuku kala nani? Utumbo nkalemie. Iangalie komwe lake. Na usije ukanitafuta ukaja kuniambia mambo kwa kijinga jinga. Kama ukiona mtaani mimi pananipendeza, msichana kama mimi nadandia hadi losheni, wewe unataka uwe peke yako.
Hata kama Shafi asiporudi, lakini sihitaji tena kuwa na Bigi.
Hivi upweke ushaona unampendeza mtu wewe? Upweke kama upweke ushaona kabisa unampendeza mtu. Wewe una minyoo eh.
Hii mimi msichana kama mimi saizi ninamkosa kabisa wa kunipa hela ya kula kila siku bukubuku, mpaka nakusubiri wewe niwe yayo unipe shilingi 2000 nile sijui miguu ya kuku. Nile utumbo. Kuku kala nani? Matakataka hayo kila siku nile mimi. Muone huyo. Komwe kubwa kama kaibeba Dar es Salaam usoni vile. Maana Dar es Salaam kila siku inatanuka kuwa kubwa na wewe ndo mkomo wako. Akili zako sijui ziko kwenye unyayo. Chizi wewe. Sichanganye.
Unaenda? Sina kuuliza unaenda wapi?
Nenda kwa Tausi kumfuata mtoto.
Sawa. Mke wangu. Mi naomba kwanza unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Kweli tunaomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Na kiukweli huu mji mimi umenishinda. Kabisa umenishinda. La sivyo tunaweza tukaachana. Tunaweza tukaachana kabisa. Kiukweli na mimi nilikuwa na mpango wa kukuacha wewe, niende zangu Dodoma nikaendelee na maisha yangu mengine kabisa. Kweli kabisa.
Eti nilikuwa nataka nikuache nende zangu Dodoma. Hivi unajielewa kweli? Eh? Baada ya kutembea na Zai, leo ndo nataka ukimbie mji uende Dodoma.
Mimi nimeomba tu hifadhi kwa Zai pale. Mimi sitembea na Zai.
Hifadhi eh? Yaani mwanaume wangu sijui ni mwanaume wa aina gani? Hata hajielewi hata kidogo.
Lakini unasikia? Mimi mwenyewe nimekaa huku nyuma. Nimesikia kila kitu ambacho nilikuwa naongea na Tausi. Nimesikia kila kitu. Nilivyosikia mimi ni kama wewe vile ulivyosikia.
Kwa hiyo umesikia kila kitu tulichokuwa tunaongea?
Kila kitu nimesikia.